Mwanasocialite maarufu nchini Kenya, Vera Sidika, ameweka wazi kuwa makalio yake ni ya asili na hakuwahi kufanya upasuaji wa kuyafanya kuwa makubwa. Hata hivyo, alidokeza kuwa dawa za kupanga uzazi alizokuwa akitumia zilichangia ukubwa wa makalio yake. Na nukuu, "Je, makalio yako ni ya asili? Kuwa mwaminifu." Mtumizi mmoja wa Instagram alimuuliza mwanasocialite huyo. Katika jibu lake alifichua kuwa awali kabla hajahamia jijini Nairobi, ukubwa wa makalio yake ulikuwa ukimfanya awe na aibu. Na nukuu, "Ndiyo, siku zote nimekuwa na makalio makubwa na siku zote nilikuwa nikiaibika hadi nilipofika Nairobi, ambapo kila mtu alinifanya nihisi kama ni ya thamani sana, kama ni ya thamani sana." Akijibu, alifichua kuwa alipokuwa katika shule ya upili alikuwa amebandikwa jina Wazere kutokana na ukubwa wake. Katika kipindi hicho pia alikiri kuwa umaarufu wake ulianza kupanda baada ya kushirikishwa kwenye video ya wimbo You Guy wa Pitu takriban mwongo mmoja uliopita. Baada ya kuonekana kwenye video ya wimbo huo, Wakenya wengi walibaki wakizungumzia saizi ya makalio yake na kufuatia hayo akaalikwa katika vyumba mbalimbali vya habari kwa ajili ya mahojiano.